Yo, wagwan my good people, this is back MC Velo 254 and you are watching the Ivano TV. Leo nimekuja hapa na story moja very sad. Like hata one month haijaisha kutoka kurevealiwe ni nini ilihappenia Albert Ojwang. But right now another man is dead behind the bars. I'm talking about Eric Otieno. Eric Otieno was a bodaboda guy. Alikuwa 19 years, alikuwa anafanya kazi hapo mtaa ya Thika Road, Muthaiga. So this guy alishikwa on 1st August. Alishikwa on 1st August this month, hii mwezi sahii tuko 5th. So alishikagwa around saa 8 hivi. So pale hivi after Eriko kushikwa, inasemekana alishikiwa Thika Road, mahali ambapo alikuwa anabebania, mahali alikuwa anafanya bodaboda. Aya, inasemekana alishikwa juu alikuwa anafanya preparation ya felony. So that's what they said, alishikiwa. So baada ya kushikwa alipelekwa pale Muthaiga station, hapo police station ya Muthaiga. Lakini sasa kuna ripoti ingine tofauti inakuja. Alienda huko akiwa sawa, si alishikwa akiwa kazi. So pale hivi wazazi wanasemaje? Wazazi wanasema pale after kushikwa waliambiwa that day ameshikwa, alafu walikuwa wameitishwa cash bail ya 10,000 ili aweze kuachiliwa. So pale si wao wakaslack kidogo maybe cash bail ikashuka ikafika 6000. So nayo the police said walimwachilia on 2nd August. So alikaa huko one day, hata ilikuwa less than one day juu hata ni kama iko imemaliza 24 hours. So pale baada ya kushika Eric, Eric alipelekwa huko, kukaitishwa cash bail, cash bail ikakuwa ya 10,000, wazazi wakaslack kidogo, ikafika 2nd August. Cash bail walienda wakapata imefika 6000, of which mi sijawahi sikia cash bail ikishuka bei, lakini hiyo ilishuka. So pale afterwards wazazi walimuendea, walipigiwa simu wamwendee huko police Muthaiga. So pale hivi after kumwendea walienda wakapata mjamaa ako vibaya. Akalikuwa na complain amepigwa, alikuwa na complain mbavu zinauma, like mbavu zake ziko affected. Ni kama alipigwa sana. Of which the police wao walisema walimwachilia, walimshika na wakamwachilia, of which it's a lie cause ukiangalia sasa alisemekana ameumizwa na alisema amepigwa. So pale hivi kupelekwa OC, msee pale Eric kufikishwa OC, kumbe Eric aligenya, like Eric alienda akapronounsiwa dead upon arriving kwa hospital. So pale hivi sasa ngori ikaingia, wazazi waka complain that alishikwa akiwa sawa, but sasa amekuwa mahututi na alafu finally amewaacha. So si wao wakafikisha kesi huko mbele, sasa wakarudisha kesi tena, wakasema Eric alishikwa akiwa sawa na tumemfikisha hosi akakufa na amesema alipigwa. So the police were like, ah, hakupigwa na hakupigiwa hapa maybe. So we don't know exactly what they said, but walisema ati watafanya uchunguzi wajue ni nini ilihappenia Eric. So pale si wazazi wakaenda wakafuatilia postmortem. So postmortem kufanywa, wakapata Eric alikuwa amesuffer internal injuries zenye zinasemekana alipigwa na blunt object several times. So hapo hivyo watu wanashangaa sana, alafu protesters wao walianza mambo yao kawaida, wajue reason ya Eric kuuliwa ilikuwa gani. Okay, Eric hajulikani alifanya nini. Inasemekana tu sijui alikuwa ana prepare felony, something of that sort. So sasa hajulikani alishikiwa nini na hajulikani mbona aliuliwa. Na postmortem inasema Alipigwa na kitu blunt, a blunt object, I guess maybe kirungu, maybe kikitu tu alipigwa na kitu. Lakini sasa to make the matters worse, the police said they will do investigations. That is the authority walisema watafanya investigations, wajue ni nini ilifanyikia Eric. Lakini Eric na yeye aliumia akiwa kwao. You understand me? Eric aliumia akiwa kwao, akiwa hapo police station. Juu alishikwa akiwa sawa, akapelekwa akiwa sawa, kutoka alitoka akiwa mahututi. Kufikishwa hospitali akakufa. So sasa tunataka kujua like okay, what happened, what really happened hapo behind the bars, because that is the second man who is dying behind the bars. Maneno ya Albert Ojwang ilikuanga last year. Ehe, hapa last month, hata hiyo mwezi haijaisha mwezi, I don't think the month, sijui hata sidhani hata mwezi imeisha kutoka kesi yake reviviwe, alafu kusemekane ati kuna watu walihusika na alikufia pale kwa police station, pale kwa behind bars. So sasa again, Eric ni huyo, the same same thing happened. Hiyo kubebwa kupelekwa hospitali alafu kufika na kufa. So like it's becoming something shocking and something alarming. We don't know what's happening, we don't know what's going on. Mbona mayouth wengi wanakufia kwa cells, wanakufia police, wengine wanaumizwa. So we don't know why they are being hurt. Sijui mbona wanaumizwa, sijui mbona yeye specifically a 19 years guy, kijana wa miaka 19. Huyo kijana hata hajaoa, ana watoto, but sasa generation yake imeisha hivyo. So like okay, I don't know what's going on, but I'd like to know. Naweza taka kujua cause ai bana, imekuwa too much. It has been too much. Ai bana, sahi venye kumeendelea sasa, wasee tusipotake action. Many people will keep dying, many people will keep missing, and injustice itaendelea kufanyika. So sasa watu wa Muthaiga, police station ya Muthaiga, please tell us what happened. Tujue the reason pia chenye hiyo ilifanyika, na alafu pia hiyo kesi yenye ilifunguliwa ya kufanya investigation, the reason Eric was killed or Eric is not with us. Like okay, Eric's death ina remain sahi kukuwa mystery. It's a mystical death cause hatuelewi alifanyiwa nini hapo ndani, ni nini kili happen na mbona ili happen. So we'd like to know, we'd like to get your information. Pia sisi wenyewe tunaweza taka clarification, tujue ni makosa gani alifanya, ni nini ilifanyika na the reason behind him kushikwa pale Thika Road kupelekwa Muthaiga alafu kuenda kukufia hapo within a day, within 24 hours. So let's wait. Pale kwa comment section, toa maoni yako hapo, uweze kutuambia ni nini ili happen, and not forgetting, I'll be back with another episode, niwaambie kilicho happen na kilichoendelea na kitakachokuwa. In the meantime, thank you for watching. Don't forget to subscribe, don't forget to share, don't forget to like, na usisahau pia pale kuweka comment yako hapo chini. Thank you for watching. This is Ivano TV. I am MC Velo.